Ya watu ambao wamepungua vizuri sana kwa kupitia hizi program zetu. Na actually mtu ameinspire na watu wengine wengi mno, na kwa namna ambavyo ameinspire na watu wengine, ameshasaidia watu wengine, wameshapunguza zaidi ya kilo 30, wengine wanaenda karibia kupunguza kilo 35 through this person. Kwa ni mtu ambaye sio tu yeye amebenefit, lakini pia ana experience ya kusaidia watu wengine kwenye safari ya kupungua, na atakuja hapa kutuonyesha nini sasa inabidi tufanye na namna gani program zetu zinaweza zikamsaidia mtu aweze kudevelop the right habits ili aweze kupata matokeo ambayo anataka. Kwa naomba mnisaidie kwa makofi nimkaribishe Said Hassan. Atakuja kushare na sisi some of the health habits, lakini pia ana experience kubwa mno ya kusaidia watu. Kwa hiyo najua tutajifunza mengi sana kutoka kwake. Naomba tuongezee makofi mengi.
Habari za saizi wakubwa zangu, shikamoni. Tulio sawa, mambo vipi? Okay, asante sana Enos kwa elimu kwanza. Kuna vitu vingi pia mimi nimejifunza. Nasaidia watu wengi kama Enos alivyosema, lakini huwa napata chance ya kujifunza mawili matatu kila siku kupitia watu wengine pia. Asante Enos. Kwa majina naitwa Said Hassan na mimi ni mfanyabiashara, lakini pia siku hizi nimejikita sana kuwasaidia watu kwenye kupungua uzito. Kwa hiyo fursa yangu, nafasi yangu niliyopata leo ni kukuelimisha tu some habits ambazo unaweza ukazifanyia kazi ili uweze kupungua uzito vizuri zaidi na hasa uendelee kumaintain uzito wako. Unajua watu wengi wanajaribu kama Enos alivyosema kwamba ukiwa na begi na lina namba, ili uweze kufungua, labda umesahau namba, inawezekana hujasahau zote completely, labda mbili tu umekumbuka, lakini moja umeisahau. So watu wengi sana wanajaribu kwenye kupungua uzito. Kwa experience yangu mimi ya kupigiwa simu na kuulizwa kuhusu kupungua uzito, napata namba nyingi sana, especially kuanzia asubuhi mpaka saa 5 na kuanzia tena jioni. Yani simu yangu kama saizi hapo imeizima, lakini ikiwasha na uhakika mpaka saa 3, siku nyingine mpaka saa 7 usiku napata calls tu za watu wanaotaka kupungua uzito. Na wengi unakuta sio kwamba hawajajaribu kupungua uzito, wamejaribu. In a month naweza kupata watu mpaka 160, lakini hawashuki 120 kila mwezi, kila mwezi. So unapata picha gani? Kwamba sio watu wanapenda, lakini wengi nikikaa nikiongea nao, wengi nikiwa na wa guide kwenye swala zima la kuwapa elimu kupungua, sio kwamba hawajaribu vitu, anakuta ameshafanya diet nyingi sana, crashing diet nyingi sana, lakini pia mtu mwingine anasema mimi sitaki kutumia kitu chochote, nataka niwe kwenye mazoezi tu, nataka niwe nafanya mazoezi, nataka tu nazingatia kula. Lakini along the way, kumbuka kila mtu anapofanya kitu anakuwa na end in mind, ana kitu chake kile anachotaka akifikie. Sasa mtu ukianza diet yako, lengo lako si upungue uzito, ikianza mazoezi si nipungue uzito, lakini pia afya iwe nzuri. So mtu anakuta anaanza kufanya mazoezi, anaanza kula, lakini akifika along the way, kuna mwingine anafanya mpaka mwezi mzima. Juzi kuna mtu alinipigia, anaishi Sinza, akaniambia mimi nimefanya mazoezi mwezi mzima, nimekula vizuri, lakini nimepungua few grams, hata kilo sijafika, hata kilo sijafika. Sasa huyo mtu anakata tamaa, anaacha kabisa, anarudi kwenye maisha yake yale. Lakini mtu mwingine anafanya, anapungua, akishapungua anarudi, anafurahia, ana celebrate, anarudi tena kula, anarudi kwenye maisha yale yale tena ya kuwa mzito. So basically mimi nitaongelea tu habits ambazo wewe ukizichukua leo ukaamua kusikiliza vizuri, ukazifuatisha, basi utaishi maisha yako vizuri sana, huta struggle na uzito. Nikianzia personal, mimi nilikuwa na kilo 95, almost 96. Sawa, na nilikuwa sioni kama ni mnene. Mimi nilikuwa naona niko kawaida tu, na nilikuwa sio kitu ambacho kinanisumbua. Na wengi wetu tuko hivyo, mpaka rafiki akwambie, kama Enos alivyosema, mpaka marafiki walimwambia. So mimi nilikuwa na kilo hizo nyingi kweli kweli, lakini nilikuwa sizioni nyingi kwa sababu nilikuwa naona niko kawaida. Sasa Along the way nikawa najaribu na mimi kufanya nini, mtu akiniambia, ndio kuna siku iliingia kichwani zaidi. Mimi nilitokea mipango ya Mungu, nilifiwa na baba yangu mwaka jana mwezi wa tatu. Yes, mwaka jana mwezi wa tatu tarehe 26, na ile ilifanya mimi niweze kuwa napenda mazoezi na kupenda kujali afya yangu, kwa sababu mimi babangu hakuumwa kufanya nini, aliondoka tu na pressure. Pressure kukimbiza hospitali, huyo hayupo. Okay, na kabla ya hapo nishawahi kwenda nyumbani nikuta mzee kanenepa kidogo, kaongezeka. Kwa hiyo nikamuuliza mzee, vipi, mbona umenenepa? Akaniambia, kwani hutaki ninenepe, hutaki niwe na afya? Kwa hiyo mimi akaniambia, mbona wewe mnene? Mbona mimi nilikuwa mnene? So unajua mtu akikuuliza hivyo unakata makali yote amekukata. Kwa hiyo sikuuliza tena swali, nikaondoka. Nikarudi. I remember there's a day nilikuwa niko tena nimekaa nikajifikiria, ndo nikaanza programu yangu ya kupungua uzito. Sasa wakati mimi napigiwa simu mzee wangu mpaka namzika, ilikuwa day 7 ya hii programu yetu ya 9. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Tokea hapo nimekuwa ni mtu wa kuangalia, sawa kuna cheating nini, lakini nimekuwa nikiangalia nini nakula, I do exercise, naweza saa nyingine nisifanye siku mbili siku tatu, lakini lazima mara tatu mpaka mara nne kwa wiki lazima nifanye exercise. Lazima niangalie nini nakula most of the time, most of the time, kwa sababu nimeshang'atwa. Nasema ukitembea kwenye majani ukishang'atwa na nyoka, unaona Mwenyezi Mungu ana yake, lakini na wewe lazima uplay part yake. So back to my point zangu kwamba sasa leo watu wengi hatuangalii nini tunakula, hatuangalii exercise, hatuangalii afya yetu kwa ujumla. Kwa kwenye kupungua uzito, ili uweze ukapungua uzito vizuri kabisa, lazima uangalie hivi vitu viwili especially, na mimi ndo nitaviongelea sana sana, exercising habits, lakini pia na eating habits. Hivi ndio vitu viwili ambavyo nitavigusia leo, ambavyo ukiviangalia, ukivichukulia serious, hauta struggle na uzito kabisa, hauta struggle na uzito, na vimefanya kazi kwangu mimi na kwa watu wengi sana kwa ujumla. Sasa nikiangalia kwenye swala zima la kula, kwanza kula healthy, watu wengi tunakuwa tuna sababu vingi sana, sababu kwamba labda uchumi wangu, wengine wanaangalia uchumi, siwezi kula mimi broccoli, siwezi kula nini, nahisi kula healthy ni lazima tuwe na pesa ndio unaweza kula nini, kula na vitu ambavyo na. Lakini sasa tukiangalia eating habits ni jumuiko wa vitu vingi, sio chakula tu. Kwanza tunaangalia time ambazo tunakula. Watu wengi hatuangalii muda gani ambacho tunakula. Sasa muda ambao tunatakiwa tule chakula. Basically ukianzia asubuhi, mwili wako lazima ule vizuri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ukiachana tu na kula vizuri, lazima pia uangalie ni kitu gani ambacho unakula. Sawa, nimechelewa kurudi nyumbani, labda nimerudi saa 5 usiku. So unatakiwa nile nini? Nile wali uliojaa usiku mwingi na au nile ugali, maharage na nyama, nile nini usiku sasa nikichelewa? You need to know that, ambayo itakusaidia wewe kwenye kufanya nini? Kwenye kupungua uzito. Lakini pia the portion is very important. Hata kama nakula wali kwa kiasi kipi, kwa kiwango kipi? Okay? Sasa hivi vitu vyote ukiweza kuvijua na ukiweza kuwa unavipunguza, sawa, naweza kuwa nimerudi nyumbani mchana labda nikala wali au usiku nimechelewa kurudi, je, nitakula nini? Chakula cha aina gani na kiwango kipi? Ni very important. Kama nitakula wali lakini nikapunguza nikaweka portion kidogo, lakini mboga za majani nyingi, nakuwa salama zaidi kuliko yule ambaye ataweka wali mwingi na anajua kabisa hiki chakula kiwezi kupengenya saa hizi usiku, nitaenda kule itahifadhiwa baadaye kitawekewa kwa mafuta. Kwa hiyo lazima nitarudi kwenye mnene au nitaendelea kunenepa. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana vya kuviangalia. Lakini pia watu wengi hatuna tabia ya kunywa maji. Maji yanasaidia sana kwenye kupunguza uzito. Watu wengi hatuna tabia ya kunywa maji. Na I'm sure nikiuliza hapa wangapi leo tumesha kunywa at least lita 2 za maji? Nani anakunywa lita 2? You see? Okay. Kuna mmoja amekunywa 1.8.
Kuna sehemu kama nilisoma mtu anapoteza maji kama 1.76 liters every day. Kama hapa napoongea, ina maana napumua, natoa mvuke ni maji, kuna kujisaidia haja ndogo, haja kubwa, vyote kutoa maji, kuna jasho, maji. Kwa leo ukinywa 1.5 liters bado una deficit kubwa sana ya maji kwenye mwili wako. Kwa maji ni muhimu sana na yanakusaidia sana kwenye kufanya kupungua uzito. Lakini pia muda wa kupumzika, lazima upate muda mzuri wa kupumzika. So mimi nikiangalia ni jinsi gani nilifikisha 95 kgs. In most cases nilikuwa asubuhi, hiki ndio kitu changu pendwa sana. Nilikuwa napenda sana mtoli. Yaani mtoli nitautafuta sehemu yoyote. Nikikosa mtoli basi lazima nipate supu ya utumbo na chapati zangu. Yaani lazima chapati pale Sinza, eh. Okay, na saa nyingine hizi chapati nategemea ni za wapi. Mimi nakula mpaka saa. Unaona, nakula. Saa nyingine nyepesi tu nakula. Inawezekana unacheka, lakini kuna mtu umekaa naye hapa ananiambia that's me, si ndio? Anajua yani huyu ni mimi kabisa, si ndio? Lakini kakupeleka kuna sehemu inaitwa kwa Kigunga, yaani anapajua utagundua. Lakini sio hivyo tu, this I remember soda nakula hivi kumeanza muda mrefu. Najua mimi nikiwa chuo watu wanapenda sana kuangalia series, especially zile likizo zile. Uko field siku ambazo huendi, utakaa asubuhi, utaagiza, utapiga huo mtoli wako, mchana utakula wali wako maharage, utaagiza na Pepsi, jioni chips na Pepsi. Yaani hizi zilikuwa zinaweza kanywa tatu. Umeona? Yaani you feel kawaida tu. Yaani maisha ya kila siku ya watu. Wakati naingia hapo nashuka chini, unaona mtu ana kitambi chake anaingia anashuka kwenye lift na soda yake ya Coca na ana kitambi chake fresh, kaingia. Tulikuwa tumepaki gari almost saa hapo, kapanda kwenye rafu yake na kitambi chake na Pepsi yake, Coca-Cola yake. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida ambao watu si bado wanafanya nini? Wanaishi. Hatusemi kwa ubaya, lengo tu tunataka tufanye nini? Tubadilike, si ndio? Sasa haya ndio breakfast. Sasa lunch tena inakuwa namna hii, ni vyakula vya watu wengi, si ndio? Inawezekana mimi nilikuwa nakula hivi, lakini na watu wanakula hivi. Na basically hivi ni vyakula ambavyo mimi nakuwekea, ni vyakula ambavyo nimevila, na mimi ni mzuri sana wa kula na kupiga picha. Hata niwe chakula kibaya, mimi lazima nipige picha. Simu yangu ya every day I take photos. Kama tu mazingira yako vizuri, nitapiga tu picha yangu. Hii picha hii, huu ni ugali samaki. Nikula pale baa moja inaitwa La Stanza, iko Goba. Wanakula pale kila siku, kama sio ugali samaki, nitakula ugali mahindi, nitakula ugali sijui figo, lazima nile hivi. Jioni lazima tena utarudi kwenye kula vyakula vingine. Kwa hiyo vyakula hivi lazima ule, yani I wish ningeplay video hapo huwezi kuona hizi. Hivi ni vyakula ambavyo watu wengi tunakula kila siku. Kwa ukiangalia namna ya kula hivi, hakuwezi kukuacha wewe salama usirudi kule ambapo unataka. Yaani kule ambapo hutaki. Kwa watu wengi tumejikuta tunafanya nini? Tunakula vyakula vya. Sasa ukila usiku hii mboga hapo ukiangalia, huu ni ugali, una chapati, lakini pia una nini? Umepigwa nazi, si kila kitu hapo, mafuta yaliyotumika huyajui hata mafuta gani, unaona kula tu, si ndio? Lakini huku yani kila kitu, wali unakuta ndio vyakula ambavyo tunakula kila siku, na hatuoni kama ni shida, hatuoni kama ni shida. Shida inakujaga pale pale unapoanza ku experience matokeo, matokeo kwamba wengine wakinenepa wanajua kabisa nimenenepa, akianza kuvaa nguo, akianza, lakini siku hizi watu hawana shida, nguo zikibana naenda na nguo zingine, sio? Si ndio? Magonjwa labda na ukienda hospitali ndio vinakushtua sasa, vinakwambia sasa inabidi upungue uzito, si ndio? Lakini nguo sijui nini, watu hawajali, wanaendelea tu kula na vitu kama hivyo. Lakini haya matokeo ndio yalikuwa hivi. Sawa, picha sijui kama zinaonekana nzuri, lakini this is me, this is 2014, 2015 hapa nilikuwa South Africa kwa kwenye convention moja ambapo sikuwa hata naona kama mimi ni. Unajua nilipokuja ku lose weight ndo nikikaa sasa ndo najiona, ah, see, kumbe nilikuwa hivi, kumbe nilikuwa hivi.
Hata wewe ambaye uko hapa, inawezekana siku ukaamua naanza kuishi healthy lifestyle, ukianza kupungua utajigundua kwamba hivi kumbe na mimi nilikuwa huku, nilitoka huku, nilitoka huku. Na matokeo sio ya kwangu tu, yaani usitaki kujiongelea, watu wengi tu, wengi baadaye tukila tunakuwa hivyo, zawadi, watu wengi wanakuwa hivyo. Lakini kama itoshi, hasa kwa sababu mimi nilikuwa tayari kwenye Forever na nilikuwa nikiona watu wakipungua, nilikuwa naona basically, nilikuwa naona watu wa sehemu zingine, lakini kuna watu ambao nawafahamu wamepungua, nikasema na mimi nifanye. Including my lovely sister pale Veronica. Veronica aliniinspire sana kwenye kupungua tena. Okay, kwa hiyo nikasema why not try? Ngoja nijaribu kufanya. Ngoja nirudi nifanye EC9 nione. Okay? Na basically watu wengi huwa wanadhani EC9 ni just box tu, box tu labda na products ambazo ziko ndani. Sasa mimi nataka nikunyambulie jinsi gani EC9, the habits ambazo zipo, kwa nini utumie wewe hii program? Kwa nini utumie? Na hii program itakufanyia nini wewe? Sio box kama watu wanavyodhani wengi. Mwingine anakwambia kwa nini products labda inauzwa hivyo au nini, hajui ni kitu gani ambacho kitafanya kipo kwenye hii program yetu. Cha kwanza ni nutritional cleansing program, kwamba sio program tu ya kupunguza uzito. Cha kwanza inakusaidia kusafisha, alafu pia ni nutrition, yani imewekwa in a way kwamba hautapata kitu chochote ambacho kitaharibu mwili wako. Kwa maana unajua kuna crushing programs nyingi sana. Kuna watu wanakunywa supu ya cabbage. Jana nimemuuzia mtu package, alikuwa anakunywa supu ya cabbage, lakini amerudi tena na kilo zake zote. Sasa hatujui huko mbele huko kama atapata vidonda vya tumbo, hatujui. Sasa alikuwa anajinyima chakula. Sasa hapa hii ni nutritional cleansing program, unasafisha mwili lakini pia unapungua uzito. Na kwa kusema hivyo ni kwamba yenyewe imekuwa design, ina mwongozo kabisa wa kitabu ambacho ni 9 days, 9 days program ambayo itahusiana na mazoezi na jinsi ya kula. Kama nilivyosema, ili uweze kupungua vizuri lazima uhitaji vitu hivi viwili: uwe na eating habit nzuri, lakini pia uwe na uwezo wa kufanya mazoezi at least mara tatu mpaka mara nne kwa wiki. Watu wengi naokutana nao wanafanya either kimojawapo au hawafanyi kabisa, they expecting results za kufanya za kupungua. Sasa with the 39 imekuwa design kukuonyesha mazoezi gani unaweza ukafanya. Cha kwanza, kwa habit ya mazoezi ambayo mtu anafanya kila siku kila siku kila siku, imekuwekea hapa ni mazoezi gani ambayo mtu anaweza kufanya, na ni mazoezi ambayo ni ya kawaida sana. Mimi mteja wangu akinipigia simu akaniambia siwezi kufanya mazoezi, nitamwambia tu ni mazoezi ya kawaida ambayo unaweza kuyafanya hata nyumbani. Kwa mfano, kwenye kitabu wameweka hapa kuna mazoezi kama kuna mfano mtu ana mashine nyumbani anaweza kukimbia, ana mashine gym anaweza kukimbia, lakini tuongelee mtu ambaye hana, haendi gym, haendi wapi. Unaweza kufanya mazoezi nyumbani ya aerobics ya kawaida. Mimi nitakwambia nilipoanza 39 sikuwa na hela ya kwenda kulipa gym, lakini mimi nilipungua kilo 6 nyumbani tu, na mimi nilikuwa nafanya mazoezi ya kawaida tu pembeni ya jiko langu, nilikuwa na record videos nikiwa nafanya mazoezi na mazoezi ya kawaida. Angalia, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nakimbia kama niko kwenye treadmill, lakini niko tu jikoni. This is how I do. Nilikuwa nafanya hivi for 30 minutes. This for 30 minutes. Nakunywa maji yangu naendelea, kunywa maji yangu naendelea. Kwa nafanya hizo asubuhi au jioni. Kama una kamba unaweza ukaruka kamba. Kama you are able to dance, you can put your good music and dance. Haya ni mazoezi yote ambayo yanafanya upungue. Kama unaona nyumbani there's less motivation, go to gym. Kama unaona unaweza kutembea kwa haraka nje, tembea. Una mazoezi mengi mengi mengi, lakini mimi nashukuru Mungu, kuna mtu nilimhudumia nikamwambia mimi niko nafanya mazoezi nyumbani. Baadaye akasema na mimi nitafanya mazoezi nyumbani. Huyo mtu hapendi kuonekana onekana tu kwa watu. Kwa akasema mimi na mimi nitafanya mazoezi nyumbani. So kuna siku tu nikamuuliza, hivi unafanya mazoezi gani? Baada ya huyo mtu kupungua, that time alikuwa amepungua kama kilo 35 hivi, akiwa anafanya mazoezi nyumbani tu. Kwa hiyo akanitumia link za YouTube.
Alianza kufanya hayo, baadaye akaja akalipia program ambayo alikuwa analipia dola 120, kwa akawa anatumiwa program za kufanya mazoezi. Kwa akanitumia yale mengine ambayo alikuwa anafanya nyumbani tu. Kwa akanitumia, kwa hiyo yale nilikuwa nikishare na wateja wangu, unaweza kufanya hata pembeni ya kitanda chako. Unaweza kuconnect kwenye TV yako ukafanya. Kwa hiyo there is no excuse kwamba utashindwa kufanya mazoezi. Iwe saa 5 usiku, iwe saa ngapi. Mazoezi hayana formula kwamba nifanye asubuhi wala nifanye jioni, anytime, ili mradi ubongo wako uwasilishe kwamba ninafanya mazoezi. Kuna mtu mwingine anasema mimi nafanya kazi sehemu ina ghorofa, kwa hiyo nikitembea nikirudi au nikienda kituo cha daladala pale ninakuwa nafanya mazoezi. Hapana, pale unasulubisha mwili wako. Kwa hiyo ukifanya mazoezi lazima akili yako itakuwa dress up. Kwa hiyo kama unafanya mazoezi, yaani uvae viatu vya mazoezi, uvae nguo za mazoezi na uende kwenye action ya kufanya mazoezi. Pale utakuwa unafanya mazoezi. Kwa hiyo ukishuka hapa ngazi kufuata gari yako kwenda kwenye kituo cha daladala, hapo ufanye mazoezi, unautesa tu mwili wako, unasulubisha, unauchosha. Kwa hiyo nilichogundua ni kwamba mazoezi unaweza kufanya anytime, kwa sababu hata mimi inaweza nilikuwa nafanya hivyo. Nikikosa kufanya mazoezi asubuhi, basi nafanya jioni nikirudi, hasa saa 5 usiku. I do exercise 30 minutes, naoga, nalala. Na nimekuwa ninafanya hivyo so many times. Juzi kama 2 weeks zilizopita nilikuwa na kama sijafanya mazoezi kama siku 3, so nilirudi nyumbani nikasema naanza challenge ya kuruka kamba. Kwa hiyo mimi kamba nilikuwa siwezi kuruka hata moja, hata moja nilikuwa siwezi. So there's a time nilijifunza kuruka kamba. Kwa hiyo nikawa naruka naishia siku nyingine 20, siku nyingine. Sasa naweza kuruka hata 2000 bila kupumzika. Sawa. Sasa kwa hiyo nikirudi nyumbani huwa narekodi video, I post kwenye Instagram. So nikawaambia watu baadhi waanze kufanya. Post nini, nikaona na Dr. Elizabeth hapa alifanya 500, akawa anaruka anytime, anytime. Kwa hiyo nikawa nahamasisha watu wengi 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 kupenda kufanya nini? Kufanya mazoezi. Kwa hiyo hii program imekuwa design kukuwezesha wewe kufanya exercise, just small exercise, small exercise ambazo anyone can manage. Anyone. Anyone can manage. Hata yule, unajua kuna watu wale wazito, kuna wadada tulimhudumia ambaye alikuwa ni mzito, hawezi hata kunyanyuka. Unajua hawezi kunyanyuka. Sasa akinyanyuka ananyanyuliwa hivi, anashikiliwa mikono miwili ananyanyuka. Mimi kuna siku niliona mtu anamfanyisha mazoezi mtu amekaa kwenye kiti. Kwa ananyanyuliwa namna hii. Yaani kama hadi hapa. Sawa. Kwa ananyanyuliwa namna hiyo. Na huyo dada unajua amepunguza 14 kgs. 14 kgs. Kwa hiyo there's no excuse kwamba mtu ushindwe kufika pale unapofika. Lakini mazoezi ni 20%. Yeah, just 20 to 30% hapo kwenye lose weight. The most important habit ni chakula. Na kwenye hii program yetu wamekuainishia kabisa ni jinsi gani mtu unatakiwa kula. Unatakiwa kula, uta starve ukifanya nini? Ukifanya program. Kuanzia siku zote ambazo unatakiwa kula 3 days, kuanzia day 3 mpaka day 9, na jinsi gani unatakiwa kula. Wamekuwekea kiwango cha calories ambazo unatakiwa. Enos amegusia pale swala la calories. Kwa hiyo pia kuna uwiano wa chakula ambacho unatakiwa kula, kwamba kwa mfano kama protini kiasi gani uweke, labda na carbs kiasi gani. Of course hatuna utamaduni wa kupima vyakula, hatuna mzani ya kupima, ingawa inauzwa. Ukienda hapo Wanlong au Shoppers wanauza mizani ya kupimia chakula. Mimi huyo mteja wangu ambaye alipungua 48 kgs, yeye alikuwa very serious kidogo, alienda baadaye akanunua mzani kiasi kwamba ana mzani miwili, ana mzani ofisini na mzani nyumbani, mzani wa kupimia chakula, sio wa kupima kilo, wa kupimia chakula. Kwa akienda kununua chakula chake chakula ofisini, anarudi anapima, anakula. Sawa. Sasa tuongelee ambaye hatuwezi kununua mzani au mazingira ya ofisi yanatubana, hatuwezi kutoka nikapima chakula. It's hectic, si ndio? Mimi mwenyewe siwezi, wala sikufanya hivyo. Lakini unajua kwa elimu tulionayo sisi na experience, sisi tunakuguide kukuonyesha hichi chakula kina calories 600 au kimezidi, au kula kwa portion hizi, kwa kuonesha experience ambayo sisi tumekula. Kwa hiyo chakula chako kitakuwa kiwe balance kidogo, uwe na protein kama ile alivyoelezewa kazi ya protein, lakini pia kiwe kina kiwe na wanga kidogo. Watu wengi sana wanatoa wanga kabisa, yani nasema mimi sitaki, nataka nipungue haraka sana. Kuna mwingine anakuambia mimi kwa nini sisile tu 9 days hizi, kwa sababu nimefanya labda siku mbili tatu hizi, siku ya kwanza na ya pili kwenye programu yetu hautakula no food, hautakula hizi normal food, ugali, hata hizi hapa unazozoesha hautakula, isipokuwa utakula free fruits. Free fruits kuna option ya kula kwa vitu kuanzia kama unaweza kula apple, unaweza kula tango, broccoli, kiwi, una spinach. Hivyo ni walau mwili wako ile process ya cleansing. Day 1, day 2, day 3 kuendelea uruhusiwa kula normal food, vyakula hivi hapa ambavyo tutavionyesha. Kwa vyote tunakugai. Sasa mtu akipitisha ile siku ya kwanza ya pili, anakwambia I feel good, kwani siendelee kutokula kabisa? Sasa kutokula kupunguzi uzito, utapungua labda, itakuwa kama crashing program, lakini baadaye hatuwezi jua matatizo gani ambayo yatatokea. Ndio maana program yetu sisi haustarve. Hapa I look healthy, nimepungua uzito, lakini huoni kama ngozi yangu imejikunja au kama naumwaumwa. Enos amepungua uzito, lakini haonekani kama yuko anaumwaumwa vipi. Kuna mtu anapungua uzito, lakini ukikutana na mtu anakuuliza vipi, una matatizo gani? Kuna shida gani? Si ndio? Kuna vitu vya namna hiyo, kwa sababu the way unaonekana. Kwa hiyo kuna vyakula vya kawaida kabisa. Kwa mfano hapa kuna protein, huyu kaweka na mboga za majani nyingi, lakini kuna yule anayesema mimi siwezi kununua kuku, sijui samaki huko hapo. Hiki chakula changu nakula, nikipiga picha, nilikuwa nimeenda car wash moja kuosha gari, nikaona mama ntilie, nikamwambia naomba maharage, najua hii ni wanga, mboga za majani niwekee na samaki. Hii chakula ni shilingi 2000. Nikaa stari hapa nimebalance hapa. Kwa hiyo hata kama uko site unaweza kupata sikukuu, unapika nyama una nini, mwambie niwekee nyama, niwekee, utapata protini na bado utapata nini, utakuwa unakula vizuri zaidi. Kwa hiyo wale tunaoweza kupata salad, hii salad hapa na ina prawns, naona mayai. Unaoweza kupata good food pia cha sehemu nyingine, go for it. Yaani program itakuwa inakuongoza. Na mimi huwa ninachofanya, namwambia mteja wangu au mtu nayemuongoza, na wote kwa ujumla tunawaambia watu wetu bana, nitumie chakula chako kabla hujala, ili niweze kuona kama umezidisha au hujazidisha kile chakula. Na unajua ukifanya hivyo for 9 days, for 9 days unaanza kudevelop ile habit ambayo ukiendelea nayo probably hata mwezi mzima tu utaona changes kubwa sana ambazo hukuwahi kuziona siku nyingine zozote ukiwa kwenye maisha ya kawaida. Mfano, huu ni mchemsho, rudi nyumbani katengeneza mchemsho. Huu ni bamia, kiazi na kuku, ambao kila mtu nyumbani, kila mtu hapo tukiangalia tunapika kuku kila siku, samaki kila siku, lakini leo tunapopika ni tofauti. Ndio kama zile picha zangu zile za mwanzo pale ambazo nilikuwa na share. Sasa basically ukila hivi in 9 days, program yetu inakuonyesha kabisa ukafanya na mazoezi jinsi gani unaweza ukapungua uzito. Na mimi nataka nishare tu story ya huyu brother hapa. Huyu brother anaitwa Eric. Alinitafuta, sorry, zinakuja mbili mbili. Alinitafuta yuko Dodoma. Akaniambia, bwana, mimi nataka nipungue uzito, lakini challenge yangu kwanza, yeye alikuwa anataka kupungua uzito kwa sababu mke wake ana sukari. Kwa miaka mingi alikuwa mke wake ana sukari. Kwa hiyo anataka sana kupungua uzito. Kwa akaniambia nataka nipungue uzito, lakini sijui kama nitaweza. Sababu nimejaribu mara nyingi nimeshindwa. Nikamwambia hebu tuanze programu yetu ya siku 9. Kwa cha kwanza tutapima uzito. Akapima uzito, tukawa 117.5. 117.5, nikamwambia tujipime sehemu zingine za mwili kwa sababu ni muhimu. Wakati tunaanza programu yetu utaanza ku experience vitu. Cha kwanza kabisa utaanza kujiona wewe ni mwepesi. Cha kwanza itategemeana na ukiamka asubuhi una feel vipi. Kwa hiyo cha kwanza yangu kujiona mwepesi, cha pili nikaanza kuona kuna nguo ambazo zilikuwa hazitoshi zinaanza kuingia.
Kwa hiyo huyu bwana akaanza programu yake akafanya, baadaye hapo nika lose track ndani ya siku 9, sikumpata kama siku 3. Kwa hiyo 13 days akaniandikia message ndefu sana, iko hapo mbele, akawa ananishukuru amepunguza kilo 7. 13 days. Sawa. Then baadaye nikampa next program inaitwa F15. Tukumbuke Clean 9 inatusaidia kupunguza uzito na kusafisha. Kusafisha mwili na kupunguza uzito. Kusafisha mwili ni rahisi sana kuendelea kupungua uzito. Kwa hiyo nilipompa ile akapunguza kilo zingine. Jumla alikuwa amepunguza ndani ya siku 24 alikuwa amepunguza kilo 17, 17.5. Kwa hiyo alikuwa na kilo 100. Hapo alituma hii picha yake hii, akawa ananiambia unajua nilikuwa hivi. Kuna picha nyingine ambayo amevaa the same shirt. Lakini pia hapa anasema nimefikia goli langu. Alikuwa anatamani sana kuwa anakimbia marathon, lakini alikuwa hawezi kwa sababu ya unene aliokuwa nao. Na yeye kule ofisini anaonekana kama ndio yuko fit. Kwa hiyo alikuwa anapewa kuwafanyisha watu mazoezi. Maji. Kwa hiyo sasa siku hiyo akatuma hii picha, akasema nimekimbia leo kilomita 21 kwa sababu nimetoa kilo 17.5. Yuko Dodoma. Kwa mtu ambaye anaishi Dodoma anaweza kupata namba yake. Ni mcheshi sana. Lakini sio hao wengi tu, au Zawadi yuko pale nyuma, ni mtu ambaye pia amegusa wadada wengi na kuinspire, especially Zawadi alikuwa tatizo la uzito, sio issue ya uzito tu. Yeye mara kwanza alitumia programu yetu kwa sababu alikuwa na obese ambayo ilikuwa inampelekea hata asipate ujauzito. Kwa hiyo daktari akamwambia apunguze uzito. Kwa hiyo effect ya kwanza ilikuwa ni kupungua uzito ili aweze kupata ujauzito. Nashukuru Mungu, Zawadi ni mama wa mtoto wa miaka 3 sasa. Pia anaitwa Raisa. Tupige makofi. Okay? Na baada ya hapo akarudi kwenye unene sasa. Si unajua tena maisha yetu haya. Walifanya Clean 9 lakini hakurudi chapo. Ila uzazi ndio ulimpeleka kurudi vile. Then akarudi back kuwa fit, alikuwa fit sasa. Hapo sasa tulipigana, akampeleka gym mimi mwenyewe ili aweze kupungua uzito. Sasa amekuwa ana inspire watu wengi sana. Yaani watu wengi mimi nauzia program wanaambia yule dada yule ndio unaofanya tufanye nini? Tupungue. Hapo Zawadi amepungua kilo 23. Okay? Kupitia hii program. Lakini that's me. Alright. We have Veronica pia, mtu ambaye mimi namheshimu sana, sio tu kwa sababu sio tu kwa sababu amenifanya nipungue uzito. Veronica alinitambulisha mimi kwenye mfumo wa biashara, amenitendea mambo mengi sana. Kwa hiyo kupungua uzito ni pia ni kwa sababu yake yeye. Na yeye pia kama mama, baada ya kupata mtoto wake wa pili akawa na uzito uliopitiliza pia, kwa health challenges hizo zinawakumba watu wengi sana. Kwa akaamua kubadilika kabisa, kuwa mtu tofauti. Na trust me, jana there's a lady nimemuuzia program anaitwa Halima, anasema yule dada ulikuwa naye anaweka nywele za blonde, nimekutana naye Afri Market, nilitamani kumsimama yule dada, nampenda, anani inspire. So Vero amekuwa akiinspire wadada wengi wengi, kule pale nyuma anaweza kuongea mkono, na alikuwa na kilo 74, sasa tunaongea ana 58, na amekuwa maintain for 3 years. 3 years yupo hivyo. Yeye kumuona ameongezeka, yaani kwanza yeye ndo anatuwatch sisi wote. Tuambia zaidi you have to do something. You have to do something. So she's very good ambassador kwa watu wote. Lakini pia sio tu hivyo tu, amesaidia watu wengi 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 mno kwenye swala zima la upunguzi. Wako watu wengi. Lakini sasa in a special way, wakati naweka picha nilisahau kuweka picha ya huyu mteja ambaye naongelea sana, anaitwa Daniel. Daniel alikuwa na kilo 118. 118 wakati anatafuta mimi. So akaniambia sasa hivi natakiwa nipime nipungue uzito, unaweza kunisaidia? Nikamwelezea, nikampa programu yetu ya kwanza, akapungua kilo 4. Kumbuka programu yetu ya kwanza ni kusafisha mwili na kujenga zile habits zinaanza. Nikampa programu ya pili, akapungua kilo 12.
Programu yetu ya pili ni ya siku 15. Jumla akawa amefanya siku 24. Kumbuka mwili wa binadamu ili uanze kujenga zile habits unaanzia at least siku 21. Sasa sisi kwa siku 24 tutakuwa tayari umeshaanza kujenga habits ambao endelevu. Kwa akafanya zile program. Sasa mimi hakuniambia kumbe alikuwa na changamoto. Kabla ya kufanya program alienda India akawa diagnosis, na alikuwa na kidogo, alikuwa na mafuta kwenye maini, alikuwa na mafuta kwenye gallbladder, alikuwa na cholesterol zidi, kwa hiyo alikuwa na vitu vingi sana, kwa sukari. Kwa hiyo alipopungua zile 16 akaniambia Saidi, I need a package nyingine ya mwezi mzima, ila nasafiri nikirudi nitakucheki. So siku ile tunarudi tukakutana chuo, mimi nimesoma naye chuo. So nilipokutana naye akaniambia, Saidi, nimetoka India jana, nilikuwa nimeenda ku diagnosis again. Kwa akanisimulia hiyo story ya yeye, alikuwa anapungua, mimi sijui, mimi najua tu kama normal customer ambaye anapenda afya yake tu. Kwa kumbe kaambiwa na daktari. Kwa akaambia unachotumia endelea kutumia, mafuta ya kwenye mahindi yalikuwa yameisha, kwenye gallbladder yalibakia kidogo, cholesterol yake ilikuwa kama 130, ambayo aliambiwa sio mbaya sana, lakini aendelee kupungua. Hapo tulikuwa tumepunguza ngapi jamani? 16. Kwa nikampa package nyingine ya mwezi, akamaliza, nikampa ya mwezi tena. Yaani sasa hizi kapungua 30, 40, 48 kgs. 48 kgs. Na alikuwa anafanya nyumbani tu. He's so happy man, so happy. Na so happy tu, yani yuko vizuri yani. Tofauti na mwanzo. Ukimwona mwenyewe utashtuka. Jamani hivi. Nimesahau tu kuweka picha hapo, lakini the guy amepungua. Amepungua vibaya. Lakini sio hao tu, wako wengi. Kuna dada mimi namhudumia saizi alikuwa na kilo 154, saizi ameshakata 17. Kwa wako wengi wengi wengi, na wanaotutafuta wengi wengi, na kuna wengine wako hapa. Kuna in a very special way, nataka nimkaribishe dada ambaye mimi nimekutana naye tu just Jumamosi tu. There's a session huwa naifanya ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo dada nilikutana naye pale na nilipomuona nikasema leo bora kazi nayo. Mbona huyu mtu atafanya mazoezi kweli huyu? Mbona anaonekana mnene sana? Lakini trust me, katika hiyo group yangu pale, yeye ndo pekee aliyojipush na akafanya mazoezi vizuri bila kukosea kama watu wengine ambao wanaonekana wema. Yeah. This lady bado yuko kwenye programu yetu ya siku 9 na tayari results zake ziko hivi. Sorry. Huyu dada yuko kwenye programu ya siku 9 lakini tayari results zake zimeanza kuonekana na ame siku 6 ameshapunguza kilo 5. Karibu. Naomba tumpigie makofi. There you go. She's coming on stage na karibu. Atashare journey yake kidogo ya kupungua na kitu gani kilisababisha apungue na so far ni impact gani ameiona kwenye hii program yetu. Karibu, usijali. Najua unapumua hivyo kwa sababu inayo pia inakufanya uweze kubreathe vizuri, tofauti na mwanzo, si ndio? Karibu sana.
Asante. Shikamoni wakubwa, mambo zenu wenzangu. Napenda sana kuwepo hapa. Kwa jina naitwa Queen John na nimeingia kwenye Forever Living Business na nikaanza kwanza kwa kutumia Queen 9. Historia yangu kwamba yani tangia udogoni mimi ni mnene na nika accept hata mwili wangu, okay, ni mnene, so I was comfortable with my body. Even I had my first child, I was already still comfortable, but before then sikuwa na tumbo, yani mnene lakini tumbo changu kiko poa tu. Kwa hiyo napiga viwalo vyangu, I was comfortable. But baada ya kupata mtoto wangu wa kwanza, ndipo nikaona mambo hayaeleweki. Nguo nazovaa zote hazinikai. And I don't feel good, I don't feel comfortable. I was a plus size, but I was comfortable with my body. When I walk, I raise my head high, like I look good. But baada ya kupata mtoto wangu wa kwanza, I was very down. Nikastoki, yani I was just always rough. And whenever I get depressed, huwa I eat a lot. So I gained more Kuliko yani it was too much. Nilikuwa kwenye 90s on my pregnancy, lakini nikaenda mpaka 130. So nilivyojifungua nikashuka, but yani ilikuwa sio sawa kabisa. Kila mtu anasema Queen wewe mnene, mbona unanenepa unanenepa, ndio unazidi kuazika, ni kuazika narudi kwenye kula. Yani so nina rafiki yangu ndo Mage Bendera, wengi mnamjua. Kaambia Queen, tumia Clean 9 itakusaidia. Lakini sasa nikasema nimefanya diet nyingi sana. Yaani nimefanya diet nyingi sana, yaani nakaa siku tatu na kama nafunga vile, kumbe yani nataka tu nsile. Maybe ndo mpaka nikapata dalili za ulcers. So nikasema okay, what will I lose? Napoteza hela kwenye kununua dawa nini nini, pungue. Sawa, nipoteza na hela hapa basi tena. Lakini let me try this way tuone. Na nilipoanza kuitumia, nilikuwa naenda gym before that. Nikapata tu wepesi, lakini sikupata, yani nilipungua sijui kilo 3 ndani ya miezi mitatu, nilipungua kilo 3. Then nikasema huu ni ujinga. So let me use this, afu niongeze na mazoezi ninayofanya. Let us see. So nikaona nikaanza kuuse Clean 9, lakini nikafanya mazoezi nyumbani. Tena nilianza Jumatatu, nikafanya mazoezi nyumbani. Napanda ngazi, naruka kamba, yani sikuwa mazoezi yangu yako organized, but imradi najua natoka jasho. Na target parts ambazo nataka kupungua. Kwanza naanza na warm up, nafanya like naruka, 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 napanda ngazi, nakimbia, dua, yani hivyo hivyo. Then nakuja kwenye tumbo, nafanya mazoezi ya tumbo, nakaa at least even lisaa, nusu saa sometimes inategemea. But nilipoenda Jumamosi, jamani, nilipigisha mazoezi ambayo yani so siwezi kudanganya, Jumamosi huwa tunafanya, inabidi tufanye nafanyaga mara mbili, lakini usiku niliishi, yani hiyo siku nzima, yani mpaka mood ilivurugika. Lakini kilichokuwa kinanipa amani kwamba niliposimama kwenye ile kupimia uzito scale, eti na 110. I was surprised, sijai kufika hiyo namba tangia nijifungue. I was just 130, 120, 115. Narudi juu. 110, like I was very surprised. So nikasema kumbe efforts zangu naziona. So yani hii Clean 9 ni nzuri sana, and leo ndio siku yangu ya 9 and I feel good. I feel so good. Hii nguo nimeivaa mwaka juzi. Ndio nimeivaa mara na ilikuwa iko naivaa blouse. Leo naivaa gauni. I feel so good kwa kweli. And I'm so excited, nimeshanunua my F15, niko nyumbani, nitaianza moja kwa moja. Yaani mwendo mdundo. Amen.
Hongera sana, hongera sana. Jumamosi usikose basi. Alright, hongera sana na kila kitu kinawezekana ukiweka tu nia ya kile unachotaka. Lakini there's another lady, yani sura yake na muonekano very beautiful. Yani lakini kilo alizotoa 22 kgs. 22 kgs. Chake ya display nyingine alivyokuwa, lakini anaweza akajua kutupa story yake kidogo karibu na ili aweze kutupa story ya uzito wake alivyokuwa. Yeye anasema amekuwa hivi alivyo 6 months. 6 months. Miezi 6. Unajua haupungui tu hivi. Kuna process fulani unaipitia. Sawa. So karibu chapchap ili tumalizie, maana naona muda nao tumetumia mwingi kidogo.
Good morning. Morning. Napenda kutumia morning kwa sababu kila siku ni asubuhi, siku mpya ya kwanza. Well, mimi nimepungua kilo 22.2, nilianza nikiwa na kilo 94.2. Challenge yangu kubwa ya kupungua kilo ilikuwa ni kwa sababu ya hormone. Nilikuwa na tatizo la hormone imbalance. So ukiangalia kwa umri wangu nilikuwa na by then na miaka 23. Lakini tatizo la hormone nilianza nalo kuanzia form 1, nilikuwa naona ni kitu cha kawaida. Nilikuwa naruka periods, naona kawaida. Lakini nikaona ni issue kubwa nilipoingia chuo. So nilikuwa kila nikienda kwa gyno, kitu nachoambiwa ni uzito. Nikipiga ultrasound uzito. So nikaamua nianze kupunguza uzito. So nilianza, lengo kubwa ilikuwa ni kwa sababu ya hormone. Lakini baadaye nikaja kujua cancer pia. Mimi ni mtu ambaye naiogopa sana cancer. So from there on nikaona kama kula nishakula sana mpaka sasa hivi, lazima tu nipunguze uzito. So from there on nilianza kufanya Clean 9, nilipungua kilo 6.
wakati nafanya Clean Nine. Kwa hiyo nikaona kumbe it's possible. So nikawa na maintain chakula na mazoezi nafanya. Sikuwa naenda gym. Nimeanza kwenda gym nikiwa na kilo 80. So kuanzia January nikasema target yangu kubwa ikifikia June nione nimefika kilo ngapi. So by kufika June nilikuwa tayari nimeshafika kilo 72. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, it's just wewe kuweka nia na uwe na ile kitu, the why. Why yangu ilikuwa ni hormone. So from there on nikaweza kupunguza uzito. So wewe pia leo unaweza ukaamua, just have that why. Sio lazima uwe unaumwa kama mimi, lakini the why, uhai wako ni the big why. So that why itakufanya uendelee kupungua na usikate tamaa pia.
Asante. Na akiongelea hivyo, jana nilikuwa nimeweka picha moja status. Kuna bwana mmoja akaniuliza, nataka nipungue uzito, nataka nipungue uzito, lakini bwana mimi muda sina kabisa. Nikamwambia issue is not about muda. Hebu fikiria kama kazi unaofanya ndio inakutegemea kila kitu. What if siku ukashindwa kuamka inakuwaje? Na ni kwa sababu tu ya uzito ulionao. Uzito unaleta pressure, uzito unaleta sukari, unaleta vitu vingi sana. Kwa hiyo ile why yako unaweza kuifanyia kazi kabisa kabisa, yaani unaweza kufanyia kazi ukapungua uzito ulionao. Lakini mimi ninachofurahi, Clean Nine sio 9 days tu unaanza kuona matokeo pale. Huyu dada nilimuuzia mimi program, akaniambia Saidi, natoa ile hela yangu, isipopungua nitakufunga. Nikamwambia utapungua kama utafuatisha nachokuambia. Huyu dada amesema nimetumia kila kitu mpaka zile anaarisha kabisa. So in 4 days, in 5 days alipungua 4.1 kgs. Na huyu dada lengo lake lingine lilikuwa ni kuwa kupata pregnancy, yaani awe mjamzito. Akaniambia na nanunua hii nisafishe mwili, kama nitaweza kupata hiki sijui nitakupa nini. Akaniambia, nikampa Clean Nine. Akafanya Clean Nine, akapunguza kilo 7. Na alosema atalifunga. Akafuata hiyo nyingine akaichukua. Yaani alipopunguza hizi 5 days akachukua inayofuata. Alafu akafanya akarejea na maliza akamfuata mume wake Mwanza. Sasa hizi she is pregnant. Na amekuwa akitafuta muda mrefu. Juzi alitumia, nilikwambia vile alikuwa na vile akaniambia tunakusaidia, natumia picha. Yaani na tumbo lake. You see? Kwa hiyo inawezekana. Huyu mama pia yuko Tanga, alipungua kilo 6. Ni mama tu aliuziwa program akaniomba nimguide, nikamguide, akachukua 15 mama watu, kafanya ndani ya siku 6 pregnancy. Okay, so sisemi, nasema hivi kuonesha kwamba usio na wasiwasi swala la afya. Kuna wadada wanasema mimi bado sijazaa, nitazaa kweli? Inawezekana. Sawa. Lakini another thing, watu wanapungua wengi tu, wengi unaona. Just in 3 days mtu anamaliza 2.5 kgs. Lakini mtu unakuta yuko zake, yuko gym anakimbia mwezi mzima na apunguzi kilo. Mwezi mzima apunguzi. Dada amekwambia alikuwa anafanya gym, lakini hajawahi kushuka kilo ambazo alikuwa nazo. Kwa hiyo just unapozidi kufanya utaona matokeo makubwa. Hii ndio message aliyoniandikia yule bwana wa Dodoma baada ya kupungua 7.5 kgs in 13 days. Akaniandikia message ndefu sana, ndefu ya kweli kweli, akielezea shukrani zake kwa sababu amejaribu kufanya kwa muda mrefu bila mafanikio. Okay? Lakini unapozidi kuendelea matokeo yanakuja. Hawa ni watu, huyu jamaa naye yuko Morogoro huko, hawa ni watu wote ambao mimi nimewahudumia. Unaona huko. Sasa ukifanya Clean 9 na 15, unaona 17.2, huyu ni bwana mmoja naye nimemhudumia. Baadaye mimi baada ya kumhudumia amepunguza kilo 7, 17.2, akaondoka akaenda kununua products za kampuni nyingine, baadaye akarudi tena. Akaniambia sasa hivi zile nizipunguze. Nikamwambia tusafishe mwili tena. Okay. Kwa hiyo so matokeo yako mengi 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 ya watu wengi wengi personal ambao nimewasaidia. Kuna watu wako hapo pia wamewasaidia wengi ambao hawajapata nafasi ya kuweka picha zao hapa. Kwa hiyo tuna watu wengi tumesaidia nchi tofauti, mpaka nchi jirani, Marekani, wapi. Mimi na dada nilikuwa yuko Marekani, sasa hivi nimekuwa kama yaani kama ndugu yangu. Juzi nilikuwa na shida Marekani, akaniambia no problem, you saidia, I will help you, I will help you, nitakusaidia. So nasaidia watu wengi mno. Na kitu ambacho kimenifanya mimi niendelee kuwa hivi, After C9, watu wengi huwa wanawaza after C9 unafanya nini sasa? Unafanya nini? So very very important. Kwa after C9 lazima uangalie ni jinsi gani unakula, ni jinsi gani unakuwa unafanya mazoezi at least mara tatu mpaka mara nne kwa wiki. So kuangalia personally, nimekuwa asubuhi nikiangalia nini nakula asubuhi, sana sana naangalia breakfast ambazo nitakula asubuhi, sijarudi tena kula kwenye ile mitoi, naangalia portion ya chakula nakula. Mimi nakula mara tatu kwa siku, mimi si skip chakula, kwa sababu mtu mwingine akishapungua ataskip chakula ili aendelee kuwa vile vile, si ndio? Sasa inabidi ulearn hiyo habit. Huwezi kuskip maisha yako yote, huwezi kuacha kula maisha yako yote. Kwa kifupi, mimi naangalia asubuhi na chakula asubuhi mpaka jioni. So kwa mfano this is a dinner, ni veg tu ya samaki na viazi, pia hii hapa veg ya samaki. Unaweza kutengeneza tu nyumbani mwenyewe. Hivi ni baadhi ya ni muhimu kujua. Kama nyumbani unaamua kula chakula chako, unaweka tu, kama unapenda mkate basi weka slice kidogo, chai yako angalia kama sukari, usitumie sana sukari, weka kidogo au tumia asali, lakini unaweza kuweka na mayai kidogo, unakuwa na balance kidogo, wanga kidogo, protini kidogo. Mchana pia, mchana unaweza kula hata wali, lakini unapunguza portion. Okay, usiku kula light food, chakula ambacho hakina mawanga mwingi sana. Kwa kama wali usiku, yani mimi ningekushauri upunguze kidogo, lakini pia matunda usiku ambayo yenye sukari nyingi, kwa mfano kama avocado, labda ndizi, usizitumie sana, kwa sababu zile mwili wako kuyeyusha yale mafuta au zile sukari ambazo zitapatikana kwenye ndizi au avocado ni ngumu sana. Kwa hiyo ni vyakula pia inabidi uviangalie kwa ukubwa sana, lakini mazoezi pia unaweza nafanya mazoezi natafuta kuendelea kupiga vizuri. Kuangalia watu ambao wamezunguka kama kuna watoto, kuna kama kuna watu pembeni
Keep sleeping, keep on waking. That the woman next to me. You're burning, I'm hurting. Ain't a feeling I can feel. So blame it on the night. Blame it on me. Blame it on me. Blame it on the night. Blame it on me. Blame it on me. Blame it on the night. Blame it on me. Blame it on me. Blame it on the night. Blame it on me. Blame it on me. Blame it on me.
Siwacheki wanafunzi wangu. So thank you very much. Na najua tumepatana na najua pia tukitoka hapa tutakuwa watu tofauti. Either you buy your C9, either you buy your C9 or not buying the C9. Ukifuatisha ujumbe ambao tumeuacha hapo utakuwa mtu tofauti sana, na ukitumia C9 ndio utakuwa vizuri zaidi na zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kusafisha mwili. Ukishasafisha mwili, guys, yaani utafeel tofauti. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Deus. Mimi na stori za watu wengi sasa hapo. Alikuwa na kilo nyingi. Akaniambia sasa hivi sina hela kabisa. Ila hii C9 naweza kufanya. Nikamwambia fanya tusafishe mwili. Alafu baadaye utaendelea na hizi habits ambazo nitakufundisha in 9 days. You know that guy siweza kupunguza 16 kgs kwa sababu aliendelea na hizo habits. There's a lady anaitwa Sheila alipunguza only 4 kgs. In a month alipunguza 12 kgs kwa sababu alisafisha mwili.
So unaweza ukatoka hapo ukaenda ukahangaika ukafanya diet zako, still the habits will come back and bite you. I've experienced that. Kwa unaweza ukaenda ukazunguka, still sisi tunaweza tukakusaidia, lakini si hatukusaidii mara moja tu, we keep you as a good friend. So next time umelose haujalose, we'll call you and say what's the problem. Sawa. Kwa hiyo leo dada hapa nikimkuta mnene tena nitamuuliza what's the problem. Nikimuona afanye mazoezi au nini, I'll ask. Kwa hiyo you be our friend, not a customer.
Yeah.
Sawa. Thank you very much. Na kabla sijamaliza, there's a guy here pia is